Kwa hiyo hata kabla hatujasoma Biblia, uumbaji unatufundisha maisha ni hatua kwa hatua. Hatua moja ikirukwa ni tatizo. Kwa mfano, katoto kakazaliwa, kalipozaliwa tu hivi kakamwambia mama pole, yule mama mzazi anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu hatua imerukwa. Hakakutakiwa kusema pole kwenye hatua hiyo. Kwenye hatua hiyo kalitakiwa kasema tu lakini anamwambia mama pole sana mama, wakati unajifungua umeumia, pole mama yangu. Mama hata kama ni mzazi amejifungua kwa operation atakimbia, atakimbia. Kwa nini? Hatua imerukwa. Maisha ni hatua kwa hatua. Hata miti unaiona, mbegu inapandwa ya mti, mti unaanza kukua kadogo kadogo kama mchicha, baadaye mbuyu linakuwa buyu kubwa, baada ya miaka 40, 80, miaka 100, kuling'oa mpaka vifaa, mpaka katapila. Ule ule mbuyu kalikokuwa kadogo kama mchicha, baada ya miaka 100 au 300 ni buyu kubwa, kuling'oa mpaka vifaa. Tunaanza kujifunza maisha ni hatua kwa hatua. Hebu sema maisha ni hatua kwa hatua. That is very nice. Mungu ameweka ndani ya mtu hatua, kwamba ulikuwa mahala fulani, unaenda mahala fulani, unaenda mahala fulani, unaenda mahala fulani, unaenda mahala fulani. Sasa kuna watu ambao maisha yao hayana hatua. Vile alivyokuwa mwaka juzi ndivyo alivyo leo. Vile alivyokuwa alipoolewa ndivyo alivyo leo, hakuna badiliko. Kuna tatizo, kwa sababu nature ya Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikafanya hatua ya mtu ichelewe au isitokee kabisa. Ndiyo maana nikasema somo langu la leo ni hatua zilizocheleweshwa. Mwambie mwenzako hatua zilizocheleweshwa.